Na unatakiwa uizingatie na uibebe kwa uzito unaostahili. Bwana asifiwe sana. Uibebe kwa nini? Kwa uzito unaostahili. Unajua wakati ambao sometimes you forget and sometimes we forget. Wakati mwingine tunasahau, wakati mwingine tunajisahau sana. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako uliyeketi naye huyo, mwambie unajisahau sana wewe. Mguse, mwambie unajisahau sana. Unajitoa upepo sana, unajitoa akili, una riski sana wewe. Mwambie una riski sana wewe. Haleluya. Tunajisahau sana. Acha kujisahau. Hebu nisaidie kumwambia acha kujisahau. Acha kujisahau. Acha kujisahau. Mara kapasotaya. Ujumbe wangu majira haya ya uamsho duniani ni kama si Bwana. Kama si Bwana ndio ujumbe wangu. Asingekuwa Bwana, asingekuwa Mungu, yaani asingekuwa Bwana maisha haya kuingilia kati maisha yetu. Kama Yesu asingeingilia kati maisha yetu, hali ingekuwa mbaya sana, kwa sababu ajenda ya shetani si nzuri kabisa. Nia ya shetani si njema kabisa. Bwana asifiwe sana. Sio kama unavyofikiri, sio kama unavyowaza. Unachukulia mambo kiwepesi sana wewe, unachukulia mambo rahisi sana wewe. Lakini nataka nikwambie adui yuko serious sana, na wanadamu wako serious sana. Haleluya. Wanadamu wako serious sana, wanywa damu nao wako serious sana. Kama si Bwana sijui ingekuwaje. Kama si Mungu sijui ingekuwaje. Kwa sababu kama ni usingizi tunapiga sana, kama kulala tunalala sana, na kama ni kujisahau tunajisahau sana. Kama kuna namna tunajisahau kama kanisa, basi tunajisahau sana, tunajisahau sana. Na kwa sababu ya makosa hayo, kama si Bwana, asingekuwa Bwana, kwa sababu hata kuomba Bwana haoni kama tumeomba, na hata kusoma neno Bwana haoni kama tumesoma neno, na kama ni kuimarika Bwana haoni kama imani yetu imeimarika, haoni kama imeimarika. Kama si Bwana, kama si Bwana, kashando robosa, kama si Bwana kusimama upande wetu, pamoja na uzembe wetu huu, pamoja na kutiatia huruma na visingizio vingi vya kutosha, asingekuwa Bwana, asingekuwa Mungu, sijui ingekuwaje kama si Bwana. Zaburi 124 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Andika. Lakini andika pia Zaburi ya 27 mstari wa kwanza hadi wa 4. Karabosha. Zaburi ya 124 mstari wa kwanza hadi wa 8, Biblia inasema, Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli naseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka, hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na ahimidiwe Bwana, na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu u katika jina la Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Anasema ahimidiwe Bwana asiyetutoa mawindo, asiyetufanya kuwa mawindo ya meno yao. Ahimidiwe Bwana asiyetutoa mawindo, asiyetutoa mawindo kwa meno yao. Anasema nafsi yetu imeokoka, nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka, lakini kwa sababu Bwana amekuwa upande wetu, Bwana amekuwa upande wetu, amevunja mitego hata bila wewe kujua. Amevunja mitego bila hata wewe kujua. Mtego wa mwindaji umevunjika, mtego wa mwindaji umevunjika bila hata wewe kuwa na taarifa, bila kuona, kuota ndoto, bila hata kuona maono, bila hata kuambiwa, bila hata mtu wa karibu kukwambia shtuka hapo. Mtego wa mwindaji umevunjika. Nani amevunja mtego? Bwana amevunja mtego, mtego wa mwindaji. Otherwise mambo yangekuwa mabaya sana, hali ingekuwa mbaya sana. Taka nikwambie, Mungu akisema ujue hiyo ni issue.